Huyu bwana mdogo ni daktari, lakini hii leo anakuja hospitali anakuta huyu dada hali yake ni mbaya kinoma, halafu madaktari hawataki kumsaidia. Huyu dada hana pesa, na huyu bwana mdogo daktari anaitwa Daktari Adeola. Adeola anamsaidia huyu dada, na huyu dada anaitwa Ninaola. Na mara ghafla Daktari Adeola anampenda Ninaola kinoma. Kumbe huyu dada Ninaola kuna siri kubwa imejificha nyuma yake. Hii siri ni siri ya huyu bwana mdogo daktari pamoja na huyu dada Ninaola. Kuna kitu anakifanya. Da, hichapa kitazame. Mambo vipi on the street, they calling me Roboti. Lakini pia usisahau kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti mpenzi wako wa zamani, yani ex wako, akikutumia message eti amekumisi, utamjibuje? Dondosha comment yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo unaitwa A Love Like Mine. Filamu inaanza, kuna hao wazee wa Ngwasuma wanakimbilia hospitali, wanaita emergency. Kuna huyu dada anaitwa Ninaola. Huyu dada hali yake ni mbaya kinoma. Huyu dada hizi njemba zimemkuta akiwa amedondoka barabarani, zinakuja kumleta hospitali, halafu hizi njemba zinamwacha huyu dada, zinachimba. Mara ghafla huyu nesi anauliza waliomleta huyu dada hospitali wako wapi, ili walipe pesa na huyu dada aanze kupewa huduma. Lakini mara ghafla zile njemba hazipo, na huyu dada Ninaola anakaa hapa hospitali bila msaada mzee. Na Ninaola hali yake ni mbaya kinoma, da, sijui itakuwaje mzee. Lakini mara ghafla anakuja huyu daktari, anauliza kwa nini huyu dada hajasaidiwa, na huyu nesi anajibu huyu dada hajalipiwa pesa. Lakini huyu daktari anasema hapana, hebu msaidieni huyu dada. Basi huyu daktari anaitwa Adeola. Adeola anamsaidia Ninaola na gharama zote analipa huyu daktari. Da, huyu daktari ana roho nzuri kinoma mse. Lakini huyu dada Ninaola bado amepoteza fahamu, na siku ambayo inafuata huyu dada anazinduka. Daktari Adeola anamsogelea huyu mgonjwa kwa upole kinoma, anamwambia pole dada, sasa kimekukuta nini mpaka uko hapa? Na huyu dada Ninaola anaeleza huyu dada alikuwa hana makazi, yupo mtaani analandalanda kwenda kutafuta michongo. Huyu dada hana makazi mse. Na mara ghafla huyu dada anadondoka hapa katikati ya barabara. Kumbe Ninaola, da, huyu dada ana kifafa mzee. Na mara ghafla zinakuja hizi njemba zinamsaidia, zinamkimbiza hospitali, zinakuja kumwacha hapa apate huduma. Lakini hizi njemba hazijamlipia pesa, zimemsaidia tu kumkimbiza hospitali. Na ndio maana huyu dada alikuwa amekaa hapa hospitali bila kupewa msaada wowote. Na ndipo huyu daktari Adeola akaja kumsaidia huyu dada kwa kumlipia kila kitu. Kumbe huyu dada ana kifafa na huyu dada hana makazi, halafu alikotoka maisha ni magumu kinoma, oya sio poa. Da, basi siku zikaendelea kusonga mbele na huyu daktari anaishi hapa mjengoni. Daktari ana maisha mazuri kinoma, lakini siku ambayo inafuata anakuja hapa hospitali na huyu dada Ninaola anaendelea vizuri, na basi daktari anafurahia kinoma, na huyu dada Ninaola anajikuta ni mwenye bahati kwa kusaidiwa na huyu daktari, ni mkarimu kinoma. Halafu huyu kaka ana roho nzuri kinoma, huyu kaka hana vipengele vipengele, labda uje navyo wewe dada. Basi huyu daktari baada ya kurejea nyumbani anazungumza na mpenzi wake kwenye simu, wanafurahia. Na siku ambayo inafuata anakuja hospitali, yule dada Ninaola ameruhusiwa, lakini huyu daktari hajui yule dada kaenda wapi. Basi leo akiwa hapa mtaani anarejea nyumbani, anamkuta yule dada Ninaola amekaa hapa mtaani na huyu dada hana msaada. Huyu daktari akaona hapana, ngoja nikusaidie. Akamsaidia huyu dada mpaka hapa mjengoni kwa huyu daktari. Daktari anaanza kuishi na Ninaola, na Ninaola anamshukuru kinoma. Huyu daktari Adeola ni mkarimu kinoma mzee, huyu kaka ana roho nzuri kinoma. Na huyu daktari majira ya usiku anampigia simu mpenzi wake. Mpenzi wake yuko mbali kinoma, na huyu daktari anazungumza naye kwa simu. Na siku zinazidi kusonga mbele, lakini leo mara ghafla anakuja huyu mama. Huyu mama ni mama yake na huyu bwana mdogo daktari. Anashangaa anaingia hapa ndani kuna huyu dada. Huyu mama anamuuliza huyu dada, mwanangu yuko wapi?
Na wewe ni nani hapa mjengoni? Mbona mimi sikutambui? Mara ghafla huyu bwana mdogo daktari anakuja, anamwambia mama, huyu dada anaitwa Ninaola. Huyu dada ni rafiki yangu. Lakini mwanangu, mbona kama huyu dada ni mkulima? Mbona kama ni mshamba hivi mwanangu? Umemtoa wapi huyu dada? Hapana mama, huyu dada ni rafiki yangu tu, usijali mama. Huyu bwana mdogo daktari anamjibu hivi mama na anamkaribisha huyu mama yake hapa nyumbani. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Huyu mama anakaa hapa mjengoni, lakini huyu mama anamdharau kinoma Ninaola, anamchukulia poa, na huyu bwana mdogo anamjali kinoma Ninaola. Na leo mara ghafla huyu dada Ninaola anadondoka hapa sebreni. Kumbuka huyu dada ana kifafa mzee. Oya, sio poa, kunaanza kuchangamka mzee. Huyu bwana mdogo daktari Adeola anapambana kinoma, anamgea huduma na huyu dada baadaye anazinduka. Na baada ya kuzinduka huyu dada anakuja kueleza huyu dada aliwapoteza wazazi wake wote alivyokuwa mtoto mdogo, na hapa unapomuona hana msaada, hana kwa kwenda, na ndio maana alikuwa analandalanda mtaani. Na huyu bwana mdogo daktari akamsaidia kwa kumleta hapa mjengoni, lakini mama yake na daktari, mama yake na Adeola anamchukia kinoma Ninaola na kumdharau. Na baadaye Ninaola anatoka nje, na baadaye mama anamwambia mwanae, sikia, mtoe huyu dada hapa ndani, huyu dada atakuletea msala, atakuja kukufia hapa ndani, ana kifafa huyu dada. Lakini dogo Adeola akaona hapana, yule dada Ninaola ameshaondoka na sasa hivi yuko mtaani huku analandalanda, hana kwa kwenda. Huyu bwana mdogo anakamata gari, anakuja mtaani, anamkamata bibie, anakuja kumrejesha mjengoni tena. Na huyu mama anaona huyu binti Ninaola amerejeshwa mjengoni tena. Huyu mama anamchukia kinoma Ninaola, kwanza akamfyonza. Yani jitu jingine sijui likoje, kaji kulima hivi, linafurahia kukaa hapa ndani na mwanangu lione kichwa kibaya kama nini sijui, sura kaa kuzimu. Baadaye Ninaola anazama ndani, analia kinoma. Ninaola akiwa hapa ndani analia na kumshukuru huyu mkaka kwa kumsaidia. Na baadaye mama anakuja kwa mwanae, huyu binti haumjui, umemsaidia tu, sikia, ngoja akufie hapa ndani ndio utajua msala wake. Basi huyu bwana mdogo siku zikaendelea kusonga mbele, anaendelea kufanya kazi yake kama daktari. Muda mwingine akiwa hospitali anazungumza na mpenzi wake ambaye yupo mbali kinoma, lakini kwenye simu akizungumza wanafurahia. Leo mara ghafla kuna huyu mama amekuja hapa hospitali, lakini huyu mama hana pesa ya matibabu na manesi wanamzingua kinoma, embu ondoka, katafuta hela ya matibabu ndio uje hapa, embu ondoka huko. Lakini huyu daktari Adeola anakuja, anamwonea huruma huyu mama na kumlipia gharama zote. Adeola ana roho nzuri kinoma. Basi baadaye, baada ya kutoka hospitali anarejea nyumbani, na hapa nyumbani anakuja kwa Ninaola. Ninaola, kila siku ubadilishe nguo, embu kamata hizi nguo. Huyu bwana mdogo anampa nguo Ninaola, na huyu bwana mdogo anamjali kinoma Ninaola. Na basi baadaye anakuja hospitali, anaendelea kupiga kazi, na baadaye anakutana na huyu dada. Huyu dada anamwambia unakana Ninaola pale ndani, hafu yule Ninaola ana kifafa na haujui huyu dada ni kutokea wapi, wewe unamsaidia tu, ngoja siku akufie pale ndani, ngoja akufie pale geto na kifafa, ndio utajua msala wake, ndio utaimba ule wimbo wa Hussein Machozi kafia geto. Na huyu dada baadaye anaondoka kwenye gari na bwana mdogo anarejea nyumbani, anaendelea kuzungumza kwa simu na huyu mpenzi wake wa mbali, lakini mara ghafla anamuona mama yake hapa ndani amekamata mabegi eti anamtimua Ninaola. Huyu bwana mdogo anasema hapana mama, usimtimue Ninaola, embu mwacha aendelee kukaa na mimi hapa ndani, hapana usimtimue mama. Basi Adeola akaendelea kukaa na huyu dada Ninaola hapa ndani. Ninaola atakuwa ni kama msaidizi wa kazi za ndani, na Ninaola alifurahia kinoma. Basi siku ambayo inafuata huyu daktari anaendelea kwenda hospitali, anafanya kazi yake. Leo mara ghafla anakuja huyu dada, anakuja kumletea shobo hospitali pamoja na mahaba. We dada, mbona mimi sikuelewi, unafanya hivi kwa nini? Na halafu pana kamera hapa, unataka kuniharibia kazi au? Dada, una mpango gani na mimi? We dada, una malengo gani na mimi? Una mpango wa kuniharibia kazi eh? Huyu dada anakuja kwa bwana mdogo na kumweleza anampenda, lakini huyu dada ukimtazama ni mambo mengi kinoma. Huyu dada hajatulia, huyu dada ana vipengele kibao mzee, na huyu bwana mdogo anamkwepa. Na baadaye daktari anarejea nyumbani na anazungumza na simu na mpenzi wake wa mbali anaitwa Elena, na siku zikaendelea kusonga mbele. Basi leo akiwa hapa sebreni, mara ghafla huyu dada Ninaola anakuja, anamgea hii karatasi ni ya mahitaji, hivi vitu vinahitajika hapa ndani, lazima wakafuate sokoni. Basi kweli baadaye wanatoka wanakuja kufuata sokoni. Wakiwa sokoni, Wanafurahia kinoma, lakini mara ghafla huyu dada Ninaola anadondoka sokoni, anapata kifafa mzee. Oya, ilikuwa sio poa, ndani mtiti nje mtiti. Huyu dogo daktari anahaha kinoma, hajui afanyaje, lakini baadaye akamsaidia na baadaye anakuja kumleta hapa nyumbani. Mama yake na daktari anamwambia mwanaye, mwache huyu dada aende zake, mwanangu Adeola, sikia, huyu dada Ninaola atakuletea msara hapa ndani, embu mtimue. Lakini huyu bwana mdogo anasema hapana, anaendelea kukaa na huyu dada hapa ndani, sometime anampelekea zawadi. Huyu dogo anamjali kinoma Ninaola. Oya, huyu dogo ana roho nzuri kinoma, huyu dogo anamjali mpaka utamkubali. Sasa akiwa hapa hospitali kuna huyu dada, huyu dada ni mieyusho kinoma. Mara ghafla anamfuata mpaka hospitali, yani huyu dada analeta mahaba mpaka kazini. Huyu dada ni hajatulia msee, huyu dada haeleweki na Adeola hamuelewi kabisa. Huyu dada amejaa vipengele mwanangu. Lakini akirudi hapa nyumbani kwa huyu dada Ninaola, huyu Ninaola amenyoka rula, huyu dada anamtengenezea juisi, huyu dada ana tabia nzuri kinoma. Oya, huyu dada ni ana vipengele tajiri, vipengele labda uje navyo wewe mtazamaji tajiri. Basi ukaribu kati ya huyu daktari na huyu bibie ukaendelea kuwa kama wote. Huyu daktari akiwa anatazama movie usiku, Ninaola anakuja kumpa kampani, wanatazama movie wote. Oya, wanafurahia kinoma kutazama hizi movie, na huyu dada Ninaola anafurahia kinoma mzee. Na daktari anavyoelekea kazini, huyu dada Ninaola anamjali kinoma. Ninaola anaendelea kwa karibu na daktari, na daktari anafurahia kinoma ukaribu. Leo mara ghafla huyu dada Ninaola kapita na hiki kinguo. Oh, mashallah, Ninaola oya anavutia kinoma mzee. Da, au basi wanangu, sema nini, tuendelee tu na filamu. Huyu dada akamletea wine na baadaye huyu bwana mdogo daktari akampeleka shopping Ninaola, na Ninaola anaambiwa achague nguo ambayo anataka. Oya, ilikuwa ni fulu kujiacha tu. Ninaola anachagua nguo anayotaka leo, na basi baadaye wanarejea nyumbani na wanapata mvinyo kwa pamoja, na Ninaola anafurahia kinoma na huyu dada amependeza balaa. Basi ukaribu ukaendelea kuwa kama wote. Huyu dada pamoja na bwana mdogo wanafurahia kinoma, yani wakiwa hapa ndani hakuna vipengele, vipengele labda uje navyo wewe mtazamaji tajiri. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, Ninaola anamjali kinoma daktari, akiwa anaenda kazini anamwaga, anampigia pasi, na huyu daktari anapendeza kinoma. Oya oya, unaambiwa mambo ipo huku masee. Na leo mara ghafla anakuja hospitali huyu dada mwenye mishobo alafu amejaa vipengele, anakuja anamsingua huyu daktari, na daktari anamwambia ondoka, mi kwanza sipendi vipengele vyako. Lakini akirejea hapa nyumbani anaendelea kufurahia na huyu dada Ninaola pamoja na Adeola wanapata wote chakula cha jioni, wanafurahia kinoma. Na majira ya usiku huyu bwana mdogo anazungumza na mpenzi wake. Mpenzi wake anaitwa Elena, yuko mbali kinoma. Dogo anazungumza naye kwenye simu, anafurahia, na siku zinazidi kusonga. Basi leo kati ya Ninaola pamoja na Adeola wametoka, wamekuja kula dina. Ninaola amependeza kinoma pamoja na huyu daktari, wanafurahia. Lakini pale upande wa pili pana huyu dada ambaye amejaa vipengele msee, na huyu dada yuko na msela mwingine, yani huyu dada ana mabwana kama wote msee. Na mara ghafla huyu dada Ninaola akadondoka, anashikwa na kifafa, na huyu dada ambaye amejaa vipengele anarekodi, na baada ya kurekodi ili tukio anakaa nalo kwenye simu. Lakini baadaye Ninaola anakaa sawa, na baadaye daktari anarejea naye nyumbani, wanaendelea kufurahia kinoma, na daktari anaenda kazini. Akirudi hapa mjengoni wanaendelea kuwa karibu. Na siku moja Ninaola ye pamoja na daktari wanaelezana eti wanapendana kinoma, na mara ghafla wanakuwa kwenye mahusiano. Lakini kumbe hii yote dada Ninaola alikuwa anaota. Huyu daktari tayari yupo kwenye mahusiano na huyu dada ambaye yuko mbali anaitwa Elena. Mama yake na daktari anamkanya daktari kwamba najua upo kwenye mahusiano na huyu dada Ninaola, mwanangu achana na huyu dada ana kifafa. Lakini daktari anasema hapana. Leo mara ghafla huyu dada Elena mpenzi wake na daktari ambaye alikuwa mbali amerudi, ameshakuja mjengoni. Basi daktari pamoja na Elena mapenzi yao yanaendelea, wanaendelea.
Kuwa karibu. Lakini Elena anamuuliza daktari, mbona huyu dada Ninaola unaendelea kukaa naye hapa ndani kwa nini? Au huyu dada ni mpenzi wako? Lakini daktari anasema hapana, Ninaola si mpenzi wake. Huku mama yake na daktari anapiga kelele, kwa nini Ninaola anaendelea kukaa hapa ndani? Na mara ghafla wanaweka kikao hapa ndani, na ndipo huyu bwana mdogo anaeleza, kumbe zamani alivyokuwa mdogo mama yake na bwana mdogo daktari alipoteza maisha kwa ugonjwa wa kifafa, na huyu bwana mdogo akapelekwa kulelewa kanisani, na ndipo huyu mama akaja kumlea. Kumbe huyu mama si mama yake mzazi na daktari. Mama yake na daktari alipoteza maisha kwa ugonjwa wa kifafa. Daktari hataki huyu dada apoteze maisha naye kwa ugonjwa wa kifafa, na ndiyo maana anamtunza hapa ndani. Kumbe huyu dada Naniola naye pia aliwapoteza wazazi wake kwa ugonjwa wa kifafa, naye pia anakuja kueleza. Anapokuja kueleza, kumbe mama yake na Adeola pamoja na Naniola alikuwa ni mama mmoja na baba mmoja. Hawa wote ni kaka na dada. Walivyokuwa wadogo waliwapoteza wazazi wao. Adeola pamoja na Naniola ni mtu na dada, wanakuja kujuana hii leo. Kumbe hapo zamani walipotezana. Da, wanalia kinoma. Kumbe hawa wawili ni ndugu. Na basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele, hawa wawili wakaendelea kuishi pamoja na daktari Adeola pamoja na huyu mpenzi wake Elena. Hii leo daktari anamuuliza Elena kama atakubali kuolewa na huyu daktari, na Elena anakubali. Basi kweli Elena pamoja na daktari wanaoana na wanaendelea kuishi pamoja na Naniola, kwa sababu Naniola ni mtu na kaka pamoja na yule daktari. Basi Naniola akiwa na kaka wanapiga stori, wanafurahia, na ndoa tayari imeshafungwa kati ya Elena pamoja na daktari, na hawa wote wanaishi kwa pamoja hapa mjengoni kama familia moja, Adeola, Naniola pamoja na Elena, na huyu mama ambaye alikuwa ni mama wa kambo kwa huyu daktari. Na maandishi yakapita na filamu inaisha. Na hii ni time ya kusoma komenti yako. Kipindi ukiwa shule, ni sheria gani ambayo haujawahi kufuata ilikuwa lazima uvunje? Na komenti ya kwanza anaitwa Chino kutoka nchini Marekani, anasema ni kuweka fujo darasani na kukimbia vipindi vingine. Na huyu anaitwa Kapuslog anasema Robotingwa, respect my bro. Kapuslog alikuwa haendi kuchukua majibu kwa sababu alikuwa anajijua ni mjinga sana. Na huyu anaitwa Pantabis kutoka Buguruni ya Sukita anasema tu pamoja sana Roboti. Na huyu anaitwa Lucy Moshi anasema I say morning speech ilikuwa inanishindaga. Na huyu anaitwa Vivian anasema tu Roboti nzuri sana. Na huyu anaitwa Naomi anasema sheria ya kugombana darasani, big time Naomi. Na huyu anaitwa Nyarugusu anasema yeye alikuwa hakubali sheria ya mwanafunzi kupigwa na mwalimu. Haya, big time kwake. Na huyu anaitwa Juliet, big time kwake. Na huyu anaitwa Siombwa pia, big time kwa comment yako. Sadim Rashid, big time kwa comment yako, nilishaisoma. Na huyu anaitwa Mariam anasema umetisha sana kaka. Na huyu anaitwa Jakwise anasema tu kupanga foreni nilikuwa sizingatii kabisa. Na huyu anaitwa Passport anasema tu first comment, big time kwake. Na huyu anaitwa Anifa anasema ah, jamani kuwahi shule. Na huyu anaitwa Ali Huseni anasema kuwahi mapema, mimi kila siku nikifika kipindi cha mwanzo mwalimu ameshaingia. Na huyu anaitwa Elius anasema kumbe genge. Haya, big time kwako pia Elius kwa comment yako, nimependa kuiona. Na huyu anaitwa Athumani anasema kuchomekea shati kiunoni ilikuwa spendi sana. Na huyu anaitwa Aziza anasema tu kuchelewa shuleni. Na huyu anaitwa Choriga anasema mambo vipi roboti msuka, kufika kwa wakati, big time kwake. Na huyu anaitwa Julius anasema sheria ya kuwahi shule asubuhi Robotingwa. Na huyu anaitwa Mick Barua. Na huyu anaitwa Rosie, big time kwa comment yake. Na huyu anaitwa African Kid anasema sheria ya prepo alikuwa haendi prepo huyu. Na huyu anaitwa Queen anasema tu kuchomekea shati. Na huyu anaitwa Jakwise anasema foleni za shule alikuwa hazingatii kabisa. Na huyu anaitwa Kabamba Patrick anaweka tu hizo emoji. Na huu ndio mwisho wa kusoma comment kwa siku ya leo, lakini kama hujadondosha comment pia, embu dondosha kwenye hii topic ya leo. Embu niambie, ikitokea mpenzi wako wa zamani, yani ex wako, amekutumia message sasa hivi amekumisi, utajibu nini? Dondosha comment yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. On the street they calling me Roboti. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na usisahau kudondosha comment pia, na tukutane siku ya kesho kwenye next review. Bye bye, I'm out here.